Mimi siwezi kukujibu kama ni kweli ama sio, kwa sababu sijajua umefanya utafiti gani kuweza kunipa hayo majibu unayosema.
Kwenye mitandao tunaona
Na unajua kila mtu ana perception yake ya jambo fulani, sio kama unanielewa. Kuna mtu mwingine alikuwa anaona labda Halima anafanya siasa kwa sababu alikuwa kila baada ya wiki au mwezi anakamatwa, anapelekwa Central Police. Sababu tumeishi hayo maisha kwa muda mrefu, na hasa kipindi cha hayati Magufuli ilikuwa ni maisha ya Central Police nyumbani, Central Police nyumbani. Kwa kila mtu ana perception yake ya kwa namna gani mtu anafanya politics zake. Lakini kikubwa kilicho muhimu ni unapopewa dhamana kusimamia jambo fulani kwa malengo fulani, unafanya jambo gani? Msimamo wangu kwenye swala la Bandari was very clear. Yani aliyefuatilia alijua msimamo kuhusiana na Bandari, msimamo wa Halima ulikuwaje, na hautobadilika mpaka kesho kutwa. Uko very clear. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya LAC. Nimeteuliwa nadhani na hardly miezi 6, na for the first time of course nimepata nafasi ya kuhudumu kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa nikiuguza mzazi. Na ninadhani juzi mmeshuhudia bungeni hapa ripoti yangu ya kwanza ambayo nimeisoma kama mwenyekiti wa LAC. Ni miongoni mwa ripoti ambazo zimekuwa wazi kwa namna gani ambavyo ripoti ya CAG imeonyesha namna gani fedha za umma zinatumika vibaya, namna gani watu waliopewa dhamana kusimamia rasilimali za nchi hiyo watekeleze wajibu wao ipasavyo, na tukataka hatua zichukuliwe. It was, yani, kila mtu aliyetaka kusikiliza alisikia na akaona, na debate ikaenda kwa kadiri ambavyo ilivyoenda, na hatimaye ikapatikana maazimio ya bunge. Kwa hiyo kama nilivyosema, vyovyote vile itakavyokuwa, kila mtu ana namna ambavyo analipokea jambo lake kwa wakati fulani na kwa malengo gani. Kwamba Halima amewahi kubadilika, Halima hajawahi kubadilika. Labda Halima amemachua zaidi kisiasa. Halima miaka 10 iliyopita sio Halima wa sasa hivi, sababu unapokuwa mtu mzima kuna maturity unayokuwa nayo na kuna namna ya kupeleka hoja, lakini kikubwa ni kuna namna ya kusimamia hoja. Kwa hiyo that's life. Tupo na tutaendelea kuwepo, na kama ninavyosema siku zote, Chadema for life. Yeah, that's me. Chadema for life.
mwenyekiti wake kwamba hawako vizuri. Kuna mwenenda ambao wanasema kwamba Steve Lissu yupo kwenye mchakato ya kuanzisha chama chake na nyie ndio watu wa Chadema. Sasa nyie mna nini cha kufanya kwa sasa hivi?
Unajua social media ni kikundi kikubwa chenye watu mbalimbali. Yaani ni group kubwa lina watu aina mbalimbali. Na unapokuwa na group kubwa la watu wenye aina mbalimbali, yeyote anaweza akaa na simu yake akaandika chochote wakati wowote anachojisikia. Sasa kosa ambalo sisi wengine tunalifanya wengi wetu ni kwamba kila tunachokiona kwenye social media tunakibeba na kukimeza na kukiamini. Ndipo tunapokosea. Pasipo kugundua kwamba social media kuna watu aina mbalimbali. Kuna wenye stress, kuna wenye akili timamu, kuna walevi, kuna watu ambao hawajalewa, kuna vichaa. Yaani kule ni kundi kubwa la watu. Sasa the moment ambapo unachukua comments za watu alafu ukazibeba, alafu ukatoa judgment, that is very wrong. So mimi kama mwanachadema ninajua kwamba kwenye chama changu kuna amani kubwa, lakini watu wakitofautiana maoni katika mazingira mbalimbali haimaanishi kuna vita. Mbona watani wetu CCM wakitofautiana mseme kuna vita? Kwa sisi Chadema hatutakiwi kuonekana kwamba okay, huyu anaona hichi, mimi naona hichi, na mnapokuwa mna different opinions, maana ni kwamba mnafikia kwenye consensus ambayo ni bora zaidi kuliko kuwa na wazo moja. Kwa kwangu mimi ninaona mnakosea sana pale ambapo mnabeba yaliyokuwa kwenye mitandao. Sasa what if yaliyokuwa kwenye mitandao yanatengenezwa na maadui zetu? What if yaliyokuwa kwenye mitandao yanatengenezwa na mahasimu wetu? Sababu interest ya mahasimu wetu ni kwamba sisi tusambaratike.
Hiyo ndo major interest ama main interest ya adui wako. Kwa hiyo utaenda kupima kitu kilichosemwa pasipo kufanya proper vetting, kufanya uhakiki, kujua hichi kilichosemwa kimetoka wapi, kina uhalali gani. Kwa hiyo as far as I am concerned kwamba yani watu wako peace. Na jana kwa kuona picha, mbona imepigwa picha yani fresh kabisa, mwenyekiti huko na makamu mwenyekiti wako vizuri, tena wanajadiliana mambo kwa ajili ya ujenzi wa nchi. Kila kinachosemwa kwenye social media ni kitu ambacho ni halisi, kwa sababu kuna kundi kubwa la watu ambao wana haki ya kutoa opinions zao. Sasa wanachotakiwa ni zile opinions unazipima, unapoona kweli zinatakiwa zikurekebishe, unajirekebisha, kwa sababu sio kila kitakachosemwa ni kibaya. Vingi vinajenga, lakini vile vile kuna vichache ambavyo mtu anaweza akasema for the sake of it. Kwa hiyo mimi siamini hivyo kwa kile ninachokiona kwenye social media, ninaamini kwa kitu ambacho ni halisi. Sasa kama kitatoka kitu kwenye social media ambacho kinatoka kwenye mdomo halisi wa wahusika wanaozungumza, hilo jambo lingine.
Tunaona sasa hivi CCM wamemteua huyu Paul Christian Makonda kuwa mwenezi wa chama. Kama mwanasiasa na mtu ambaye una muda mrefu kwenye huu upande wa siasa, kwa kuwa unaweza kumzungumzia Makonda kwa namna ipi?
Makonda hana uwezo wa kupoteza Chadema. Hajawahi kuwa na uwezo wa kuipoteza Chadema alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hatakuwa na uwezo wa kuipoteza Chadema popote. Sababu politics is about issues, sio matukio. Politics sio mchezo wa kuigiza. Ni issue za kutatua kero za wananchi kiukweli, sio kisanaa.
Ripoti ya CAG tunaona karibu kila mwaka ripoti ikija ni madudu, lakini uchukuliwaji wa hatua unakuwa ni hafifu.
Yeah. Yes.
Shida ni nini?
Yeah, mimi nadhani shida kubwa iliyopo ni political will, dhamira ama utashi wa kisiasa wa kufanya maamuzi. Sasa mwisho wa siku, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amepewa mamlaka ya kikatiba kudhibiti fedha zinazotoka kwa mujibu wa bajeti iliyopangwa, baadaye kuja kukagua kilichofanyika kimefanyika kwa mujibu wa sheria, taratibu na bajeti tuliyopitisha. Mkaguzi akishamaliza kazi yake na kutoa taarifa, serikali inakuwa ina nafasi tena kwamba okay, jamani, tumetoa queries hizi, kuna hoja hizi, tuangalie kwa namna gani hizi hoja mna majibu. Kwa mpaka taarifa inafika bungeni, manake ni kwamba kuna milolongo mirefu ambayo imepita, ambao upande wa watu ambao walihojiwa na mkaguzi na kushindwa kuleta uthibitisho ama amehojiwa ikathibitika kuna ubadhirifu, mpaka inafika bungeni, tafsiri yake ni kwamba njia zote zimepitiwa ili kuweza kutibu kama kuna tatizo ambalo lilikuwa ama kuna nyaraka ambazo mkaguzi hajapewa. Kwa hiyo kikubwa ninachokiona mimi ni mwisho wa siku kuna mamlaka mbalimbali nchi hii ambazo zina wajibu wa kuchukua hatua kwa mtu yoyote ambaye itathibitika kwamba ameenda kinyume na sheria za nchi kwa mujibu wa ama sheria za ukaguzi wa umma ama sheria za manunuzi wa umma ama sheria nyingine zozote ambazo zinamguide mkaguzi wa hesabu za serikali kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo bottom line hivi, dhamira ya kisiasa ya kushughulika na watu ambao wametajwa ndio tatizo kubwa. Na ninapozungumza dhamira ya kisiasa sizungumzii mamlaka moja, manake nazungumza mamlaka mbalimbali, kwa sababu kuna hatua mbalimbali za kuchukua. Huwezi kuwa unategemea kila siku rais achukue hatua. Rais ana wasaidizi wake, rais ana mawaziri, rais ana makatibu wakuu ambao ni accounting officer, rais ana wakurugenzi ambao ni accounting officer katika level ya halmashauri, wakurugenzi wana wasaidizi wao. Kuna vyombo vya uchunguzi, kuna TAKUKURU. Sasa kwa kiwango gani kila mmoja kwa nafasi yake anatekeleza wajibu wake? Kwa shida iliyopo kwenye nchi hii kubwa na kubwa sana, mara nyingi watu tuliopewa dhamana ya kutekeleza wajibu wetu wote, hapa sizungumzii, I'm not pointing fingers, sinyoshei watu vidole. Nasema kama kila mmoja akitekeleza wajibu wake, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mtendaji wa kitongoji, Mtendaji wa kata, mwenyekiti wa kata, mbunge, waziri, kila mmoja kwa nafasi yake, watendaji wote wa umma, kila mmoja kwa nafasi yake angekuwa anatendea haki hata kwa 50% nafasi yake, kuna mambo mengi ambayo tungeweza kuepuka. Kwa hiyo kuna shida ya chain nzima ambayo ina wajibu wa kutekeleza wajibu ambao wamepewa kisheria. Imekuwa ni challenge, lakini challenge kubwa nyingine ambayo ipo ni kwamba pesa ya umma. Unajua pesa ya umma, hakuna pesa ya serikali. Pesa zote zinatokana na kodi zetu sisi. Kila mtu analipa kodi katika level yake. Kuna wengine wanalipa za moja kwa moja, kuna wengine wanalipa indirect. Kwa hiyo kuna kitu kibaya sana ambacho kipo kwenye mentality ya watu waliopewa dhamana. Hizi fedha zetu ambazo tunaziweka kwenye kapu moja, whether za kodi, whether za mikopo. So bajeti yetu inalishwa na mikopo pia. Tukisema makusanyo ya TRA peke yake hajai kutosheleza. Kwa lazima tukope kwa kiwango kikubwa tu. Kwa hizi zote zinakuja eventually kulipwa na sisi, lakini hatuzijali. Hatuzijali. Ndio kitu kibaya ambacho tunacho. Kwa namna gani tutabadilika, tutasimamiana kwa wanasema kwa mkono wa chuma, tutakuwa na Watanzania wanaoipenda nchi yao na kuwa na uchungu wa kila shilingi. Hilo ni jambo ambalo inabidi tujitafakarishe kila siku, sababu ingekuwa kila mmoja kwa nafasi yake anajali, hata hoja za CAG zisingekuwa nyingi, zingepungua sana. Hoja nyingi za CAG zinatokana na msingi wake kutokuwa mwaminifu, kutojali na kutokufikiria kwamba hii nchi haina mwenyewe. Wakati wenyewe ndo sisi, kila kitu kingeenda vizuri, ingewezekana kuna vitu ambavyo tungeweza kuvifanya zaidi kuliko ambavyo vinafanyika sasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.